Baba Tariki, Baba Tariki, amka ule chakula tayari.
Wewe tangia lini unaletea chakula chumbani?
Karibu chakula. Karibu. Najua kama unapenda sana wale samaki, hivyo nimepika kwa ajili yako.
Sawa, endelea.
Toa iko chakula peleka sebuleni huko. Wewe usikii? Nimekwambia toa chakula hiyo peleka sebuleni, alafu na usije ukarudia tena kuniletea chakula chumbani kwangu. Umenielewa?
Mimi sikulazimishi kufanya kama anachotaka mama yako. Mimi natamani ujue jinsi gani nakupenda na kukujali Nawanda.
Ha? Yaani unanipenda mimi? Eh. Na unataka tupendane, yani mimi na wewe tupendane tuwe wapenzi. Hivi una akili au una kichaa wewe? Ha? Na mimacho tena nitolea eti jamani wewe. We, sikiliza. Usije ukaniletea tena huo upumbavu. Usije ukaniletea tena huo upumbavu, mdomo wako ukazungumza huo ujinga ambao unaniambia sasa hivi. Hebu toa iko chakula peleka sebuleni, nimekwambia.
Kwani mimi nina kasoro gani Nawanda?
Eh. We shetani wewe. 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 Hebu nitolee, toa hiyo macho yako, yani nitolee macho yako hiyo. Toa kabisa nayo sura yako hiyo, yani hebu toka, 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 toka na mambo mengi sana kwa kutoka. Yani hey.
Kila mara unasema macho yangu Nawanda, ni kwa sababu unayapenda.
We mpumbavu nini? Hebu tazama macho yake yale. Eh. Umesahau macho tena. Wewe. Hebu toka, toa chakula peleka sebuleni, si nimekwambia hivyo wewe. Unamtoa nani? Mpaka nitakusema tena macho. Wafanyakazi wa ndani sometimes ukienda kuwatafuta waangalie kama wako sawa sawa.
Baba Tariki, chakula nimetenga mezani, karibu chakula.
Ah. Hapa nishagandwa.